Vipi rafiki yangu? Mbona unaendesha pikipiki yako bila ustaarabu? Pole sana dada. Pole sana dada. Pole sana. Hujaumia? Pole sana. Wewe vipi rafiki yangu? Wewe unajua kabisa hii barabara natembea kwa miguu. Kuwa mstaarabu bwana. Vijana wapumbavu sana. Yaendesha pikipiki kwa barabara yake. Kuwa mstaarabu. Wapumbavu kweli hawa vijana. Sidhani kama ana leseni hapo alipo. Pole sana dada. Uko sawa lakini? Muone sura mbaya kufa utaki. Hebu jiangalie vizuri. Uko sawa? Kuwa makini bwana. Hii barabara. Kuwa makini sana.
Shangazi. Shangazi.
Shushu. Pole. Sasa mbona kimya?
Asante.
Mbona umekuja bila taarifa?
Shangazi, nikaamua tu nije hapa nikusurprise kidogo hapa. Najua mambo yatakuwa safi kabisa.
Jamani, ungeniambia hata ningekuandalia chochote cha kupasha tumbo.
Ah, si najua shangazi, nikasema hapa hapa nyumbani. Najua nikifika chochote kile nitapiga tu. Oh.
Ah, Shushu.
Niambie mzee baba.
Shwari.
Kama kawa.
Kama kaa niambie.
Asante.
Vipi?
Safi.
Shwari.
Kama kawaida mzee baba.
Shangazi, shikamoo.
Ah, marhaba kwema.
Ah, shwari tu.
Nimeshamwona mwenzako kashaingia.
Ah, wenyewe nakwambia vijana kwa vijana, wazee kwa wazee.
Ah, acha nipeleke begi ndani.
Ah, shangazi, vipi bwana?
Safi, niambie lakini.
Shwari.
Kama kawaida.
Sasa hata simu.
Yaani nikasema acha niwa surprise. Kila siku nakuja niwapigie simu. Acha niwa surprise kidogo.
Leo kwa mele cha jemo.
Hivi wote mbaya.
Ah, ila baba chuo kumekukataa.
Ah, mbaya.
Umekuwa mweusi. Muonekano wote umepotea.
Acha tuachane na hizo ndio.
Umepungua.
Hamna shida, lakini vipi hapa kitaa?
Hapa kitaa kama hivi.
Sasa nimekuja na waonyesha.
Mimi utawanyosha wasomi. Wenza moto maisha wale. Ah, baba.
Wensamu ule ule.
Subutu. Umekuta testa tuko kwenye moto. Mimi niko kwenye reli.
Baba, simama nje, karibuni ndani.
Ah.
Asante, tunakuja shangazi.
Yali mama kashakumisi bwana.
Ah, shangazi.
Ah, bwana shangazi. Shushu, hivi umeacha ile michezo yako? Shushu, unajua ni rafiki yangu sana muda mrefu sana. Na nipo tayari kukusaidia kwa taaluma yako ya upigaji wa picha uliosomea.
Lakini Shu, una taaluma nzuri sana ya upigaji picha.
Usimsikize huyo. Si unajua jana siku
Side, Side mimi sipendi.
Wewe naye ndio umekasirika?
Ndio nimekasirika ndio.
Umenuna? Usinune bwana. Nuna. Usinune bwana.
Habari zenu jamani.
Salama.
Salama.
Safi mzee.
Samahani, naona mna furaha sana vijana.
Naam, tuna furaha. Unajua vijana tukikutana.
Ya, nashukuru sana. Basi ninaomba kumuulizia, naomba kuuliza Shushu ndio nani kati yenu? Msiogope. Nimewasikia mkizungumza kwa muda mrefu sana, mkimuongelea kwa muda mrefu sana kwamba ni mpiga picha moja mzuri sana.
Naam, Shushu ni huyu hapa.
Side.
Nini? Sasa mzee sikamuulizia Shushu na akamsikiza alichokuwa anakiongea.
Haya.
Dr. Shushu, samahani, tunaweza tukaongea pembeni kidogo kwa muda pembeni?
Hamna shida.
Na shida na wewe.
Nyanyuka Shushu. Changamkia fursa hiyo.
Haya bwana.
How could I live with myself, knowing that I let our love go? And ooh, what I do for one chance, I just gotta let you know. I know what I did wasn't clever, but me and you were meant to be together. So let me in, give me another chance to really be your man. 'Cause when the roof caved in and the truth came out, I didn't know what to do. But when I become a star, we'll be living so large. I'll do anything for you. So tell me, girl,
What you say? That you only meant well, well, 'cause you did. What you say?
What you say, what you say?
That it's all for the best, 'cause it is.
Ngazi.
Wao mwanangu.
Habari za asubuhi.
Ah, salama. Jana umechelewa kurudi.
Kwa kweli shangazi, samahani, naomba unisamehe sana. Si unajua tena Side mara kanipeleka huku, mara kanipeleka kule, da, mara hivi, da. Kwa kweli ndio hivyo, naomba unisamehe tu shangazi yangu. Pata shida lakini ndio hivyo nimerudi.
Okay baba, hata usijali. Basi acha nikakuandalia supu angalau hata upashe pashe tumbo, maana upashe tumbo moto.
Lakini samahani kidogo. Kuna kitu nahitaji kuongea na wewe.
Kitu gani tena hicho mwanangu? Au ndo umeshaanzisha balaa tena huko?
Hamna shangazi. Ila jana wakati tuko kwenye meza pale tunafurahi, tunaenjoy, tulikuwa tunaongelea sana kuhusu taaluma niliyosomea mimi, taaluma ya mpigaji picha, ya upigaji picha. Sasa katika uongeaji wa ile taaluma, kumbe kulikuwa pembeni yake kwenye meza ya pili yetu kulikuwa kuna baba mmoja ambaye anatuangalia sana, alafu alikuwa anatusikiliza kwa umakini wa hali ya juu sana. Unaona? Sasa kuongeongea pale Side, si unajua maneno mengi, kaongea kaongea, kumbe yule mzee kalizika, yani kayapenda yale maelezo, kama kayapenda yale maneno yetu tulikuwa tunaongea. Na akaja kwenye meza yetu tuliokaa pale, kaanza kaja tu moja kwa moja, Shushu ni nani? Unaona? Wote tukaanza kuangaliana chini chini chini. Unaona? Akatutoa hofu. Msiogope. Maana nimesikia sijui masuala ya mpigaji picha, ni mpigaji picha mzuri Shushu. Kwa hiyo nilikuwa na shida mara moja ya kuongea naye. Side sasa. Huyu hapa. Huyu hapa ni adu. Baada hapo mzee akusita, akasema samahani, naomba kuongea kidogo, naomba kuongea kidogo na Shushu sababu nahitaji kufanya naye kazi. Basi baada ya hapo tukatoka pembeni. Kutoka pembeni tukaanza kuongea. Tukaenda pale mara nahitaji uwe mpige picha ya familia yangu. Unaona? Yaani mimi naipige picha familia yako.
Sasa baba, utakuwa unalala huko huko?
Hapana, kwa mujibu wa maongezi yake alisema atanifungulia ofisi. Na ofisi hiyo nitakuwa nikifanya kazi hapo, ile akinihitaji nitakiwa nichomoke niende nikapige picha nirudi kwa wakati huo hapo.
Ah, ni jambo la heri sana. Ni jambo la heri sana. Ila katika upigaji wako wa picha huo uwe makini sana. Maana kwenye masuala ya picha kuna mambo mengi.
Shangazi, mimi kwa hilo nitajitahidi sana. Na kwa elimu niliyoipata hii nitajitahidi kuitumia ipasavyo. Nitaitumia vizuri sana.
Okay.
Kukamilisha.
Ni jambo la heri. Basi asa nenda nikakuandalia angalau chochote kile kitu ili uweze kupasha tumbo lako, maana najua tangia jana tumbo linafurukuta hivi. Angalau hata chochote kile, maana naona tumbo linafurukuta yani. Sasa masuala yako.
Si unajua kwenye karatasi, ngoja mimi nirudishe huyu mnyama, afu mambo ya adimu adimu kidogo.
Ah, hata usijali.
Si unajua? Najua nikirudi huko mambo yatakuwa safi.
Ehe.
Ah, mzee baba.
Niambie. Kama kawa.
Kama kaniambia.
Mambo yanasemaje?
Ah, fresh tu.
Naona upo upo.
Bwana.
Eh.
Bwana shwari.
Harakati vipi?
Fresh naona unafanya fanya usafi.
Si unajua
Bwana. Mr. Patrick sio masiara ndugu yangu.
Mr. Patrick yuko vizuri.
Kama masiara vile.
Yaani katika watu ninao appreciate nikwambie Mr. Patrick namba moja. Akisema tu kitu
Eh.
sawa.
Mukide.
Haya.
Sasa. Bwana mimi ngoja nielekee juu kule.
Oh.
Baadaye baadaye kidogo narudi, acha kwanza kufanya fanya usafi hapa.
Tupige pige story kidogo.
Ah bwana, sorry baadaye bwana.
Au sio?
Kama saa moja moja hivi, saa mbili mbili kwa tayari nisharudi.
Saa 4 mimi nakuwa.
Basi fresh, ngoja niingie.
Ah, hamna noma.
Baadaye bwana huko na
Sasa usisahau juice.
Ah, wewe vipi wewe?
Si unajua juice ndio kila kitu mzee.
Niache bwana.
Eh. Haya.
Wewe mwanamke. Wewe
Wewe mwanamke. Pamela mke wangu. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Pamela mke wangu. Vipi umelala bwana? Eh? Amka. Shafika mimi mume wangu. Mr. Patrick. Mimi. Eh?
Mr. Patrick mume wangu, nini sasa hicho?
Nini? Eh?
Za huko tokako.
Mtokako ndio nini? Hivi wewe mwanamke unafikiri kila napotoka na kurudi nyumbani basi unafikiri kwamba nimekwenda kufanya umalaya sio? Eh?
Mr.
Hivi
Patrick, sio kwa nimekuuliza kwa ubaya. Mimi sijaongea kwa ubaya.
ngoja ngoja kwa. Wewe mwanamke mimi unanichukuliaje sasa wewe? Kwanza chakula umeshapika?
Ndio chakula kiko huko mezani.
Mbona sikioni mezani?
Nimeshakiweka huko mezani. Alafu Mr. Patrick, tumeshaongea kuhusu swala la ulevi tena leo narudia nini sasa hicho?
Wa kelele. Umesikia? Unanielewa vizuri? Kelele. Sitaki uniletee shida. Moja sipate muda kujibizana na mimi, umesikia? Piga vibao mimi siku moja kwanza. Shenzi kabisa wewe. Eh? Eh? Wewe. Eh? Njoo hapa. Njoo. Babu wewe.
Wewe mume wangu.
Hello.
Nikuletea kinywaji.
Oh, asante sana Pamela mke wangu. Ah, kumbe unanijali eh? Eh? Naona umefurahi sana.
Unajua nilifunzwa.
Au ulikumbuka nyumbani leo eh? Sasa wewe bwana wewe. Mwanzo kila unakuja hapo ulikuwa mtaratibu. Haya mambo hayajui. Nikufikiri umesahau mila na desturi bwana.
Hamna.
Aisee.
Naona unaangalia masuala ya mipaja.
Mambo. Niko bwana naiangalia. Aisee huwa naipenda sana. Hivi naipenda kama naipenda mimi. Unajua kuna message fulani naipata hapa ndani huwa najifunza gani. Na habari gani pia?
Kingine nilikuwa naomba nikwambie, naona hii rangi humu ndani sisi tuibadilishe au unaonaje?
Sala, kwa muda mrefu nimekuwa nikilifikiria kuhusu hali ya kubadilisha rangi. Kwa kweli hata hivyo naona hii rangi ya kweli imepitwa na wakati kwa kiasi fulani. Hata mimi nilikuwa nafikiria tubadilishe rangi, tutafute rangi nyingine. Sasa nilikuwa nafikiri nikipata nafasi siku gani ili tukae pamoja tuweze kufikia jambo kama hili. Lakini kama umeshawaza hivi basi ni vizuri zaidi. Tunastahili kubadilisha. Umetoa wapi sasa?
Haya mume. Nashukuru kusikia hilo tena. Lakini mume wangu, nilikuwa na kitu nawaza. Sijui kitakuwa kibaya, sijui kizuri, lakini nahisi kitakuwa kizuri kwa sababu kinatujenga mimi na wewe. Na ni muda mrefu nilikuwa nahitaji niongee na wewe hili swala.
Ongea, ongea. Sema, sema. Sema.
Unajua nini mume wangu Mr. Patrick? Nikwambie kitu kimoja. Naumiaga sana unapokuwa umerudi nyumbani umelewa, shati umeweka begani, afu isitoshe wewe unaendesha gari, sasa uko barabarani na hizo pombe, unajua? Sasa mimi naona kama haiko sawa. Ni tatizo hilo mume wangu. Isiwe hivyo.
Ah, umeniona na muonekano tofauti labda. Pamela mke wangu. Sikiliza. Tena naomba unisikilize kwa umakini mkubwa. Mara nyingi huwa nakwambia huna jipya la kunifundisha katika maisha yangu na matumizi juu ya kile kitu nilichokitafuta kwa jasho langu. Huri, ushibi, au kuna kitu gani unakosa? Unakosa nini? Au kuna kitu chochote na kudhulumu kwenye matembezi yangu? Na mimi unapata kila kitu. Sijui kama una tatizo lingine.
Mr. Patrick mume wangu, sio kwamba nimeongea kwa ubaya. Nimeongea mume wangu, nahitaji ubadilike, sihitaji uishi hivyo unavyoishi. Mimi ni mkeo, unavyoharibikiwa wewe naharibikiwa na mimi. Eh? Kuna maisha mengine zaidi ya haya Patrick. Eh? Mbona hutaki kubadilika?
Pamela, nibadilike kitu gani? Ina maana wewe leo ndo unanifundisha mimi jinsi ya kuishi, sio? Si ndivyo hivyo?
Patrick mume wangu.
Ina maana wewe hujui mimi ninachohitaji nini? Eh? Mimi nahitaji ubadilike. Sijakwambia kwamba mimi nahitaji labda uishi unavyotaka mimi. Mimi nahitaji wewe ubadilike. Sitaki maisha haya, maisha gani bwana? Mwanaume unakuwa pombe pombe muda wote. Mimi sitaki bwana. Ah.
Mbona leo umepooza sana? Alafu hauko katika hali niliyokuzoea. Na je, kuna tatizo? Okay. Tuachane na hayo. Mbona uko peke yako? Nilizoea wewe ni mcheshi, mchangamfu, furaha. Lakini nakuta leo umepooza mpaka unanitisha. Kuna nini eti?
Samahani Shushu. Naomba niongee dakika moja tu. Samahani.
Side mpenzi wangu,
Vipi?
kuna kitu kimoja nataka kuongea na wewe na nahitaji kujua. Unafikiria nini kuhusu swala letu la mapenzi? Una nia ya kunioa au ni geresha geresha tu ya kunitumia?
Karen, yeye hata mwenyewe sielewi. Maana na machaguzi mengi. Sielewi.
Ina maana unataka kuniambia mimi sipo katika moyo wako?
Sielewi kabisa.
Side, ina maana unataka kuniambia katika moyo wako mimi sipo, si ndio? Kila siku uchafu unaofanya navumilia, najaribu kukubadilisha hubadilishiki, nakupenda, najitahidi kukujali hujaliki. Mimi nifanye nini? Mwanaume nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, mimi nifanye nini? Ila tambua kitu kimoja, hutakaa hata siku moja ukapata mwanamke kama mimi.
Hii? Wewe kwani nimekupataje mpaka nishindwe kupata mwingine? Wewe vipi? Mpaka nyingine nishindwe kuwapata. Au umekuwa mamangu mzazi wewe?
Utanikumbuka katika maisha yako.
Kwa kipi? Ishia huko.
Karen. Mwanangu.
Niambie, samahani mzee baba, ulijua ule gasho ulotoka hapo. Karibu mwanangu.
Asante ndugu yangu.
Karibu.
Safi vipi?
Kaa tu hapo, si unajua? Hamna kiti hapa.
Oh yeah. Niambie ndugu.
Ah, shwari tu.
Kama kawa.
Kama kaa.
Namuona hapa shemeji anakimbia, sijui leo ni nini.
Ah, bwana ushaanza. Bwana fuata kilichokuleta bwana. Kaenda.
Afu nishakuzoea mambo haya. Ila sawa mwanangu.
Ndio.
Kuna kitu nahitaji kuongea nawe.
Nini tena mzee baba?
Si yule mtoto ninayempigaga picha yule?
Ah, mtoto wa profesa.
Ya, huyo huyo.
Nini tena?
Ndugu yangu. Yaani sijui hata nikwambieje. Yaani sijui hata nianzie wapi. Lakini ni kwamba yule mtoto ninamuelewa. Yaani ninamuelewa kupita kiasi. Hata hivi naye nahisi anaelewa kabisa.
Mimi nilijua tu. Haiwezekani umpige picha kwa kitambo.
Muda mrefu mko wote pale. Alafu simtamani ningekuwa nawe sio riski rafiki.
Tatizo ndugu yangu na maneno mengi sana. Mimi ninachohitaji kutoka kwako ni ushauri tu ndugu yangu.
Ushauri gani sasa mimi nikupe?
Nifanyaje?
Wewe sikiza nikwambie. Mimi cha kukushauri wewe piga pale wewe sepa au unataka kujeka.
Ndugu yangu. Mwanangu. Sikupenda nipate tatizo.
Ndio.
Ila okay fine. Hamna shida. Ndio hicho hicho nilichokuwa nataka mimi.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Wewe pale fumua sepa, ila tu kitu kimoja, kuwa makini. Yule mzee anaweza kana cha moto. Umesikia?
Tatizo moyo. Unajua macho huwezi kufunga kwa kila kitu kionacho. Lakini moyo huwezi kufunga kwa mtu mpendaye.
Kwa kifupi umempenda, si ndio?
Ndugu yangu tuachane na haya. Mimi nilichokuwa nataka tu ni ushauri kutoka kwako. Ushauri huo.
Kwa hiyo umesikiza ushauri wangu. Bwana mzee anaweza kana cha moto kwa usijiweke.
Acha mimi niende kwa sababu nilikuwa naenda zangu ofisini nikasema bora nipitie kwanza hapa.
Au sio?
Nikwambie kitu fulani hivi. Haya bana.
Au sio?
Ila kitu lakini sio poa sana mwanangu. Mimi naenda. Tunajua. Tutaonana kama baadaye utapita pale kwa ofisi.
Mimi hapa ngoja kuna mtu kanichanganya.
Basi itakuwa poa.
Najiandaa nitakuja huko.
Au sio? Hamna noma, lakini kitu ambacho ninataka kushauri mimi.
Baadaye kidogo hapo. Fresh.
Lakini shemeji anakupenda, tulia naye.
Ishia huko naye ndo wale wale tu.
Mimi nakwambia bana.
Nenda huko.
Shangazi.
Niambie.
Safi.
Safi kwema?
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Uko poa?
Kabisa.
Shangazi, mimi acha nitoke naenda huko leo, ila sitapitia, sitafungua ofisi.
Hebu kunywa kwanza chai upashe pashe hata tumbo ndo uondoke.
Shangazi.
Yaani nimeamka mapema kote kwa ajili yako mwanangu, usiache bila kunywa.
Haya bana, vipi lakini?
Safi. Hebu niambie vipi kuhusu ofisi yako? Ofisi yako kwa maana tangia umerudi umefungua ile ofisi hadi kupata muda kukaa na kuongea vizuri.
Ndo kama hivyo shangazi. Yaani kazi zinakuwa ziko nyingi, ndo muda wangu wa kuonana mimi ni asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Yaani ndo kama hivi nakunywa chai, napata muda wa kuongea na wewe, muda fulani naondoka. Si unajua mambo mengi sana pale ofisini, yaani mambo mengi kupita kiasi.
Ah, inabidi uwe makini maana si yule rafiki yako yule. Si mwelewelewani.
Shangazi, mimi sije ndamudu tu. Hata kama na mambo mengi lakini na uwezo wa kumudu vizuri sana na akatulia.
Haya, na vipi kuhusu Mr. Patrick?
Mr. Patrick tunaenda naye sawa. Tunaishi naye vizuri, mambo safi kama kawaida.
Nafurahi sana kusikia hilo.
Halo. Ah, nzuri, shikamoo. Ah, nzuri. Ah, safi bosi. Okay, sawa sawa. Safi, nzuri. Ah, okay, sawa sawa. Yupo hapa nyumbani? Ndio. Haya haya. Okay, basi nakuja. Sasa hivi. Okay, hamna shida. Hivi naongea naye siku nanili, siku si nisikae sana kwa sababu Mr. Patrick huko namzungumzia, ndio huyu hapa amenipigia simu. Ananiita kwa watu huko ninakoenda. Haitaki niende, nimeahirisha sasa, haitaki niende nikamsikilize kwanza. Si unajua?
Jamani, naomba tuwe makini na kazi.
Shangazi. Haya.
Haya.
Bosi.
Aha, Mr. Shushu.
Naam.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu kiti.
Ah, asante sana.
Karibu sana. Oh, naona umekuja faster sana.
Hamna, nilivyoona tu simu yako kwa sababu nilikuwa ndo natoka nyumbani.
Ndio.
Nikaona simu yako, nikaona kwanza nije nikusikilize kwanza.
Ah, vizuri sana. Ulikuwa na kazi nini kidogo?
Hamna. Muda nilikuwa natoka nyumbani naelekea ofisini.
Ah.
Sasa nipite mara moja nikusikilize.
Vizuri sana Shushu. Sasa bwana Mr. Shushu, bwana samahani kwa usumbufu eh.
Ah, bila samahani.
Nimekuita bwana kuwa na matatizo kidogo. Hiki kingamuzi changu kina matatizo cha ETV. Kimekuwa kikinisumbua kama siku tatu zilizopita hivi. Sasa niliona upo umuhimu wa kukupigia simu, labda unaweza kuwa na utaalamu.
Bosi, kiukweli sina utaalamu navyo sana, ila ngoja nijaribu kidogo maana labda nitakiweza.
Ah, hapo mambo si ndio hayo bwana.
Sawa sawa.
Hapo sawa.
Hamna shida.
Sasa anyway, kabla hujaanza kazi yako Mr. Shushu, basi naomba nikuagize kidogo jikoni.
Ndio.
Naomba unichukulie juice pale jikoni kwa shemeji yako eh.
Hamna shida. Okay, hamna shida. Sawa.
Samahani lakini naomba unichukulie juice kidogo hapo kwa shemeji yako.
Hamna shida. Hamna shida. Hamna shida.
Alafu kija utaendelea na kazi.
Okay, sawa sawa.
Kwako tu.
Kwa mkorofi.
Side. Jamani Side.
We nini?
Jamani Side mpenzi wangu, mbona kwa hivyo? Mimi nimekuletea zawadi. Eti hujaiona unaondoka. Unamaanisha nini sasa? Alafu unaniacha pale. Ulikuwa na maana gani?
Yaani kuniteta kote. Zawadi chenyewe ndo hiki.
Lakini Side, kwa nini unakuwa hivyo?
Achana na mimi bwana.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema?
Kwema kabisa.
Za utokako?
Salama.
Mbona uko hivyo lakini? Au kwa mlikotoka mmegombana na Side?
Kiukweli shangazi, mimi na Side tumekosana. Lakini issue yenyewe sio kubwa yani.
Huyu kijana sijui ana nini. Pole shangazi yangu, ila naomba umvumilie, maana wewe ndio mwanamke pekee unayeweza kubadilisha mienendo ya Side.
Shangazi, mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu, najitahidi kumbadilisha. Mimi pia naumia katika moyo wangu shangazi.
Alafu isitoshe, mlikotoka wewe na Side ni mbali sana. Kwa hiyo nakuomba mvumilie tu mwenzio. Na hata mimi nitajaribu kuongea naye, na imani kupitia mimi na wewe atabadilika.
Sawa. Acha mimi niende shangazi yangu, ila umependeza hatari leo.
Asante. Hata umependeza.
Asante shangazi yangu.
Haya jamani, bye, wasalimie nyumbani.
Haya.
Ya vijana siku hizi sijui wana nini jamani. Mtu anapata mwanamke mzuri, mwanamke anayempenda, alafu binti watu ana tabia nzuri. Binti amelelewa katika maadili mema. Eh? Jamani, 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 vijana hawa.
Kwa mara ya kwanza nilipokuona, lakini pia kwa mara ya pili nilihisi tofauti kubwa sana, na ndipo nilipohisi ugeni mkubwa sana ndani ya moyo wangu. Shushu, nakupenda sana mpaka nakuwa chizi. I'm sorry. Najua utakuwa unashangaa sana kuwa nakupenda hivi, hali ya kuwa